Yes, ni katika kituo cha magazeti nasi Mpenja TV kukuletea vichwa vya habari vya magazeti, lakini si hivyo tu, nitaenda kusoma na wadau wanaopenda michezo kuhusiana na magazeti ya gazeti la Sports Extra linasema kwamba baada ya ushindi mabosi Simba wakutana Fasta da, mikakati ya kuiua Orlando Pirates kwao yakamilika. Lakini kuna habari inayosema kwamba mastaa wajiapiza lazima wacheze nusu finali. Hii ni habari kubwa sana kuhusu Simba Sports Club, lakini pia Yanga tizi la ubingwa, Aucho Fei Yakuba waamsha mizuka, Simba wa hapa, kocha Morocco awapa mbinu ya kuiteka Soweto, vigogo mapema tu Sauzi kuimaliza kazi kibabe. Twende tukasome na wadau wa soka. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, hapa ni mawasiliano. Sasa nipo na mdau wa michezo hapa akiwa anasoma gazeti lake la Mwanaspoti. Kaka, tusomee hili gazeti. Tuanze kwanza na wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Athmani Mashaka,
Athmani Mashaka, mshabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Hapa zipo habari zote, hapa zipo habari za Simba na za Yanga, naziona hizi za kijani za Yanga hizi. Tunaanza kusoma habari zipi?
Hapa mimi naona tuanze na habari za Simba.
Za Simba, sawa. Habari za Simba zinasemaje leo?
Habari za Simba bana zinasema hapa.
Kichwa cha Mwanaspoti hicho.
Kichwa cha Mwanaspoti kwanza kinasema hapa, vigogo mapema, mapema sana. Yaani hapa ni mapema sana wako Sauzi kuimaliza kazi ya Orlando.
Wako Sauzi kuimaliza kazi kibabe.
Yaani kwamba sisi kule sasa hivi watu washatangulia, tunavyoongea sasa hivi watu washatangulia kwenda kufanya nini?
Okay. Sasa hivi leo hii fanya mambo.
Kuimaliza kazi mapema sana. Umeshaelewa? Kwa maana hiyo sisi hapa kinachofanyika sasa hivi, yani hatuna hofu tena eti tutafanywa figisu, sijui tutafanywa nini, kwa sababu viongozi washatangulia, yani labda wao tena ndo watuuze sisi.
Ndio. Vigisu.
Ila sisi kule sasa hivi tayari watu washaimarika.
Kila kitu kiko sawa. Simba hapa, habari kubwa kabisa hii kwamba wacheza.
Yani hapa kinachofanyika sasa hivi, hiki kiapo hiki tunamaanisha kwamba kule sisi tunaenda kuondoka na ushindi. Watu hawataamini, ingawa sasa hivi watu wanaona kabisa kwamba sisi tumeshinda goli moja huku, kwa hiyo tunaenda kufungwa 3, 5, na ndo midomo ya watu wenzetu tunaowajua sisi ndo wamekaa hivyo midomoni mwao. Umeelewa? Lakini sisi tunachokijua kule kinaenda kunuka, maana unavyoona hata kwenye UEFA UHC alifungwa pale na Madrid nyumbani kwake pale. Lakini kilichoenda kutokea kule kila mtu jua hajaamini. Sawa, Villarreal alishinda nyumbani kwake goli moja, wakasema Bayani ule mtoto enda kumuua goli 10 yule. Mtoto anaenda kumuua goli 7, matokeo yake Bayani kaenda kungoka kule. Manyambizo amemtoa Bayani kama masiala 1-1, biashara imeisha. Kwa maana hiyo mpira una matokeo yake. Kwa hiyo sijui akasema eti 1-0, eti sisi tukate tamaa tu Simba kwa sababu tumeshinda 1-0 huku. Sisi kwa tutaenda kufungwa, hamna. Si huku tumepata matokeo. Na watakiwa kwenda wakatafute matokeo.
Baba, kuna habari hapa. Hii ya chini kabisa inamhusu Morrison. Nipe vitu.
Hii ya VAR hii.
VAR ya Morrison yachambuliwa.
Bana, umesikia?
VAR ya Morrison yachambuliwa.
Inachambuliwa. Bana, ukitaka ule ukweli, ili kwanza nashangaa sasa hivi watu walioshikia gumzo la hivi VAR ni watu ambao hawahusiki hata na hiyo michuano. Yaani watu walioshika hilo swala hiyo VAR hawahusiki hata na hayo mashindano. Yaani wenyewe wako pembeni kabisa kwenye hayo mashindano, lakini ndio kwanza wamesimama juu kwa kusema kwamba ile penalti sio penalti, na pale eti mwamuzi eti yani VAR pale eti imependelea. Mimi sidhani kama mambo ni ya kweli. Bora ingekuwa VAR hamna, ingekuwa watu wangejua kweli bana ule mwamuzi kachukua maamuzi yake kama yeye mwenyewe. Lakini sasa VAR si ipo. Na baada ya penalti refa alishafunika, watu wakasema ngoja kwanza tuiangalie vizuri, tuihakikishe kilichofanyika pale. Morrison kaenda na ule mpira. Ule jamaa kuja dhamira yake ni kucheza mpira, lakini Morrison akawahi kutoa mpira, jamaa akajikuta kamcheza Morrison. Kwa hiyo ile ni penalti ya haki kabisa, sio eti penalti ya kubebwa, ile ni penalti ya halali.
Penalti ya halali.
Lakini sasa ukiwa na mapenzi ya ubazi mwingine huku upande mwingine huku, macho yako pale lazima yakupepesi uone kama hamna au pale hamna kosa, kwa sababu wewe si kuna sehemu unapenda iwe hivi. Lakini sasa kama ukiangalia kabisa ule uhaki na mpira jinsi ulivyoenda, yule bwana mpira hajaucheza.
Bana, tupo pia tunaendelea kusoma magazeti hapa.
Unanioji hoji.
Nipo na Chazi imara kama Simba, shabiki maarufu sana wa Simba Sports Club. Baba, hili ni Sports Extra.
Bwana we Sports Lex ali mwanangu lina mambo matamu. Alafu unajua kuna mambo haya mambo ya rangi rangi nyekundu ndo kama utamu umezidi.
Nipe vichwa vya habari hapa.
Bwana baada ya ushindi wanakuambia hivi mabosi Simba wakutana fasta da. Mikakati ya kuiua Orlando Pirates kwao yakamilika. Mnyama huyo baba. Ila hii aliyoandika huyu soka manamzalau.
Ndio.
Hili jukumu lao hili. Watu wana mastaa wanakuambia mastaa wajiapiza lazima wacheze nusu fainali.
Ndio kwamba mastaa wa Simba hao.
Yaani hili jukumu lao baba.
Ndio.
Ile tusipojiapiza tutatuambia nini sana Msimbazi? Na sisi tushajazana kama vile watu 60,000.
Ndio.
Wenyewe wameuona uwanja yani uwanja umebadilika, umetapika.
Umetapika. Hakuna hata nafasi ya nzi kutia mguu.
Baba, kuna muda fulani yule mtu wa kuitwa Papi Sakho yule alikuwa akinifinyia watu hizo chips zinavokaangwa kwa majukwani. Kwa jamani, mkanga chips yuko wapi? Kumbe mkanga chips yupo ndani baba. Na anakaanga.
Ndio, Sakho mwenyewe.
Wewe Sakho, habari ya mjini ile. Huyo Benadi, Beni. Ah, Beni we.
Mabosi Simba wakutana faster da.
Sasa wewe mabosi Simba kuna unajua nini? Unajua sisi mpira wetu wa Afrika, sio mpira wa Afrika, mpira wa Kitanzania. Ule ukweli yani unajua mapro walivyokuja kidogo na watubadilisha badilisha. Sisi tunajua watu wetu Simba kwa bustiwa kishaona miela imejazwa kwenye kabati. Ndio watu wanajua kwamba leo afe kipa afe beki.
Ndio.
Yaani leo afe ng'ombe afe Masai, lakini mzigo lazima ufike.
Ndio. Ndio.
Sasa hii mabosi kukutana fasta hii. Watu wameenda kujaza minoti babu.
Ndio.
Bwana pipa la hela ili hapa mmeliona eh. Hiyo kama yaani hiyo kama diba leo hakuna kupiga si mapiano wala nini.
Mshindwe nyinyi.
Kinapigwa kidanari tu huko, mapiano kwao. Amini kwamba kinapigwa cha Uruguay baba mapiano.
Chazi wala Sauzi. Sauzi.
Tunaenda kucheza mapiano, tunacheza kidanari mwanangu. Sasa sikiliza nikwambie, ule utamu ulipojaa. Kuna nusu mtu nusu chuma. Nadhani mechi inayofuata atabaki.
Ndio.
Yupo. Japokuwa kuna watu wanapungua. Huyu bwana huyu ana vikwazo kwazo vyao tu. Kwani huyu si binadamu anahitaji asemewe? Sema anajua kabisa mbaya ndo huyu huyu.
Ndio.
Kwa hiyo amekazia katika makosa aliyofanya kule, bwana huyu asije. So mtu mzuri huyu asije sasa anakuja kutetea madhara.
Huyo BM3.
Sema kule sasa nafasi yake anaingia Medi. Medi.
Medic.
One mistake one goal.
Ndio.
Kule kuna mtu anaitwa Lali Bwali ya left footer.
Lali bwana. Baba, kuna habari na muhusu kocha wa Yanga hapa.
Sasa hizi habari za huku hizi mimi nitakuwa mbea hizi.
Sasa inahusu, hebu hii hapa hii.
Unajua bwana? Nisikilize bwana.
Nabi ajifungie
Ajifungia dakika 90 kumsoma Sakho.
si mechi yenu ya tarehe 30.
Sasa baba, unajua mimi kushaniambia habari za Yanga na kwa kavi unanitoa mchezoni. Unajua? Yaani yule mchezaji wako ukianza kumsomea lazima umtoe mchezoni. Yaani sasa hata huyu mwanangu njoo njoo.
Lakini yupo mwamba wa Yanga Afrika. Njoo kwanza, njoo, njoo. Njoo, kuna habari. Njoo.
Mbona unataka kunishirikisha kitu ambacho
Njoo mwanangu, njoo mwanangu. Oya Amondi.
unachanganya sukari na sukari guru.
Njoo, njoo.
Njoo mwanangu, njoo baba. Njoo.
Ndio.
Huyu mimi mwanangu.
Huyo hapa.
Ushanielewa?
Unachanganya sukari na sukari guru.
Mkaa kwa hapa. Oya Amondi.
Sukari, sukari, sukari guru, sukari guru. Ujue sukari ujue haiwekwi kwenye chai.
Njoo. Njoo huku kaka.
Sukari guru haiwekwi kwenye chai.
Ndio. Unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha utofauti kati ya kitu kinachoongelewa na kitu ambacho umenita mimi nikiongelee.
Kuna habari hapa nasema kocha Nabi ajifungia dakika hii Sakho.
Ajifungia dakika 90 kuimsoma Sakho. Mnyama.
Hii inakuhusu Yanga.
Hii inanihusu. Si ujue magazeti ya ile Yanga das Yanga
Yanga na Africans. Ndio.
gazeti limetoka linamzungumzia nani?
Nabi.
Onyango.
Ah, Onyango.
Onyango atatua Yanga. Si ujue katika timu hizi ujue hawa Simba ujue umetuchoma sana kutuchukulia Morrison. Ujue si bado tuna kidonda cha Morrison.
Unamsikia lakini she bado anaumia, maumivu anayo.
Amwache kwanza ujue.
Bado kibichi.
Ndio tumepambana naye mahakamani, wapi serikalini hivi tujue hiyo tuma ya yule Morrison ni nani. Ndio maana nasema oh, akifunga Morrison mnaanzisha kesi. Inatuma sana. Ujue si tutaka huyu Morrison ujue asichezee hata bongo.
Mbona cheka?
Amenikumbusha kitu kizuri sana hapo, unaambia hivi lipa ubaya kwa wema. Sasa huyu anataka kulipa ubaya kwa ubaya. Ajue kabisa kuna mtu anaitwa Mwamnyeto, kinda katili.
Oya.
Kuna mipango naye.
Oya, ubaya Morrison hiyo unapatikana hapa kwenye elimu yao ya kurudiana, ndio nasema tunamchinja kabisa.
Tusome kwanza.
Ujue South Africa endi huyu.
Sasa kama tuongee na hichi kichwa cha habari. Kocha Nabi yeye amejifungia dakika 90 ndani kukaa tu peke yake chumbani.
Kumsoma mnyama.
Anamsoma Sakho huyu hapa huyu, mzee wa kunyunyiza.
Usisemi Sakho.
Sakho kwa hiyo mechi ya tarehe 30 au Sakho kwa hiyo mechi ya
Huyo mechi ya tarehe 30 si Simba na Yanga. Sasa Nabi amsomee kwa nini?
sasa ndio anamsoma kwa Sakho, lakini Sakho kumsoma haya ni magazeti tu.
Wewe uamini?
Sports Extra. Yaani mimi naona kama haya magazeti yanataka udambe, mimi niununue nimuangalie Nabi anamsomaje Sakho.
Sasa hujui anavyomsoma ndugu yangu.
Sakho ananyunyiza kwa mikakati yake, kwa sababu mpaka sasa hivi nakwambia ligi kuu ya Bongo tu Kagere ndo anaongoza kwa magoli, ana magoli 7, lakini hakuna mtu Sakho mwenye magoli zidi ya 4. Huyo yani huyu Nabi tu umeongeza Sport Extra kumsoma Sakho ni mtu ambaye atakayesumbua katika mechi hii.
Lakini ukiangalia kwenye kabineti ya magoli Sakho hana hata magoli zaidi ya 4.
Kwani Sakho anacheza namba ngapi? Hebu muulize kwa sababu Sakho anataka namba ngapi?
Yaani magoli yazungumzii.
Usimzungumzie masuala ya magoli. Huyu ni mchezaji chonganishi anaitwa.
Hebu niambie, wewe,
Mchezaji chonganishi.
Hili jina jipya hili la mchezaji.
hebu niambie. Hebu
Huyu mchezaji chonganishi.
hapo Yanga mwenyewe kuna nani? Feitoto ana magoli zaidi ya hayo 4 ambayo Sakho hamfikii.
Anacheza namba ngapi Feitoto?
Feitoto anacheza namba ngapi?
Kiungo
Useme
Oya.
mshambuliaji.
kiungo mshambuliaji kila na magoli 4. Huyo Sakho anacheza namba ngapi hadi afikie magoli 4?
Basi ngoja nikwambie. Oya, nikwambie kitu aliwatani. Kuna kitu kimoja. Unajua kuna mchezaji chonganishi.
Mchezaji chonganishi na mfungaji.
Sakho ni mchezaji chonganishi. Yaani ule mvurugano unaowafanya nyinyi kwa mnakuwa muelewani. Unashangaa mara Medi yupo kwenye nyavu.
Kaingia kambani.
Yule chonganishi. Kuna mchezaji mfungaji.
Hebu niambie Mayele ana uchonganishi na mchezaji gani hadi sasa hivi ana magoli 10, ana ucheka achukui magoli, achukui mpira kutoka mbele kuja kushinda.
Yule striker. Yule
Lakini kuna uchonganishi.
kuna mchonganisho wake ndo hayo sasa.
Mchonganishi ni nani? Hebu nitajie Sakho na huyo mchonganishi wake ni nani?
Sasa hapa kazungumzwa Sakho, ndio maana nikakwambia maana gani huyu bwana.
Mchonganishi wa Mayele ni nani ambaye anoipa Kagere magoli 10?
Sikiliza. Mchonganishi wa Mayele unamjua?
Hebu anitajie huyu anaosema ni Sakho.
Saido. Saido ni Bazonkiza.
Sasa uje Tibazonkiza.
Ndio mchonganishi wa nani?
Wa Mayele.
Kupata nini?
Magoli.
Matokeo.
Sasa hawa washabiki wa Simba ambao wanaomjua wanamjua Saido, lakini mimi mshabiki wa Yanga ambaye naijua Yanga yangu, huyu Saido ana nafasi ya kumchonganisha Mayele kufikisha magoli 10.
Sasa hapa hayupo. Oya, sasa ngoja sasa umeona sasa huyu anabishana mwenyewe. Yaani hapa anajibishia mwenyewe kama tunamwambia Tibazon Kiza ndo chonganishi mkubwa yule.
We, sasa kwenye gazeti hajaandika hivyo.
Sasa ngoja taratibu taratibu taratibu. Hapa hawajapambanishwa Tibazon Kiza na Sakho.
Wamempambanisha nani na nani hapa?
Bali hapa wanamzungumzia kocha wa Yanga kujipiga selo kwa ajili ya mnyama Pape
Amemsoma dakika ndio. Yeye kama yeye.
Ndio maana nikakwambia haya magazeti.
Ousmane Sakho. Sasa ngoja basi taratibu basi.
Huyo Sakho, huyo Nabi anacheza. Simba hawana mchezaji wote mwingine atakayesumbua Yanga. Wanamzungumzia nani?
Pape Ousmane Sakho.
Sakho. Yaani yule Enoki Baka ambaye anayemkaba Mayele leo wamemkanseli, wanamzungumzia nani?
Sasa hayupo hapa. Oya kwanza ngoja.
Hiyo dakika 9.
Ngoja. Aliwatani. Kwanza kuna kitu kimoja umeshindwa kutendea haki. Huyu bwana huyu asimu wangu mkubwa sana. Huyu bwana ndo yangu wewe.
Wewe umetokea wapi? Asalamu alaykum.
Vipi ndugu yangu? Anasema nini?
Habari, tunazungumzia habari hapa.
Hii hapa kuna habari hapa.
Kocha Nabi ajifungia
Kocha Nabi ajifungia dakika 90 kumsoma Sakho.
kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Wewe mtuambie kwanza hapo umejifunza nini hapa?
Sakho namfananisha na mchezaji gani unajua pata yani mimi mbona unaongea sana sana wewe?
Usimfananishe, tuambie hapa huyu kajifungia nani? Sasa unatoka nje ya mada. Nabi ajifungia dakika 90 kumsoma Sakho.
Unatoka nje ya mada, nisikilize naongea mimi. Sakho, wewe unamsifia Sakho kama nani?
Simsifini ameandika.
Mchezaji wako wewe wa Simba Sakho unamsifia.
Ana magoli mangapi?
Hapa hajasifiwa.
Ngoja tulia, niachie mimi huyu.
Yaani hadi Nabi ajifungie dakika 90.
Niachie huyu mimi mtoto mdogo, niachie mimi.
Sawa, hebu mwachie.
Nisikize nikwambie blaza. Sakho mchezaji mdogo sana.
Usije kutoka nje ya mada tu.
Ndio maana akanikwambie.
Mdogo.
Mada inasemaje?
Mada inasemaje?
Nasema hivi.
Sasa tunakuja hapa chini.
Habari yake.
Je, hii tuseme nini?
Maliza.
Hii protector screen au ni nini? Maana bado gazeti afu huyu mchezaji wa Yanga huyu.
Maliza. Ngoja mpe mpaka malize kuongea.
Sasa ndio maana sema tumjaji huyu sasa tuone je. Alafu nataka nimuulize swali moja la kizushi.
Uliza.
Je, hili nalo pia gazeti au?
Ongea, umemaliza?
Mimi nimemaliza, umenisikia lakini umenielewa?
Umemaliza. Nataka nimwambie kitu kimoja.
Kumaliza sio sababu umenielewa?
Msikilize. Leta gazeti.
Nani hawezi kumzungumzia. Hapa hakuna kumzungumzia hapa. Unajua mimi unajua anatoka nje ya mada.
Nabi
Huyu amzungumzii.
Nabi anamsoma.
Kajifungia anamdiscuss, yani yeye mwenyewe katika kichwa chake jinsi gani kwenda kukabiliana naye.
ndio yani kichwa cha mtu huwezi kukijua bila yeye mwenyewe kutoa tamko. Yaani huyu mwenye gazeti yenyewe kichwa cha nabii hajakiingia kichwani mwake.
Ila
Sio nabii huyu.
Naambiwa muda kule tumemaliza muda shekhe wangu. Wacha tumalizane nao.
Hebu ngoja, naomba kabisa atupe muda kidogo, dakika 5 nizungumzie swala hili.
Dakika 5.
Tunarudia.
Sawa.
Hebu cancel afu turudie.
Bwana, mimi nikushukuru ambaye umetutazama kuanzia mwanzo mpaka tunapotamatisha, lakini tutakuja kuendelea hapa. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka, hii ni Mpenja TV. Mwanangu Chazi Mara na Mondi na ndugu yangu hapa. Hebu Suma, tumekusomea magazeti ya Sports Extra tukiwa tunamalizia hili la Sports Extra, lakini pia tumesoma magazeti mengi sana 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 sana.
Suma.
Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera ni King Mweta.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, Tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.